Wanaume, leo nimekuja kuzungumza na wanaume tu. Naomba ni kwa faida ya wadada, kwa hiyo nazungumza na wanaume kama kawaida yangu. Wanaume sisi ndio watu ambao tunateseka kwenye mahusiano, ni wahanga. Na tu wahanga wa mahusiano kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, achana na zile za hela kwanza, leo ni nyingine kabisa hizi. Kila siku tunakuwa tunajifunza. Alafu kuna mtu mmoja ananifuata ananiuliza, hivi wewe mbona unaongeleaga mapenzi tu, unaongeleaga mahusiano tu? Sasa hebu naombeni mnisaidie kumwambia leo, mumjibu wote. Hivi mshawahi kumwona manager wa CRDB anaongelea vita ya Sudan? Kuna kitu kinaitwa agenda. Kila mtu asimame na agenda yake. Sawa? Because this is my agenda, leave me alone. Let me be in peace. Hallelujah. So, wanaume, jambo la kwanza ni tunateseka kwa sababu hatuwasomi wanawake. Yani we don't get time to read them, eh? Yani tunaendaenda tu, we don't read them. Lakini nikuonye, naomba ukitoka hapa take time, jifunze kuhusu wanawake, jifunze. Yani just take time, read about, lakini usijifunze sana, utakufa. Yani ukitaka kuwajua sana wanawake unakufa. Yani kwa sababu utacheka mpaka utakufa. Yani ndio wanawake. Mpaka unakufa. Ushawahi kwenda ile sehemu kuna mlango ule wa kioo, alafu umeandikwa pull ila wewe una push. Una push wakati ni kupull. Alafu mpaka unafika unasoma, kumbe ni kuvuta. Alafu kisha vuta unaona laini, alafu unaanza kujicheka. Ndo wanawake. Yaani unatumia muda mrefu lakini ukija kugundua ni formula vidogo vidogo tu, alafu kisha waweza unasema ah. So that's number one. Take time, know about women. Jifunze kuhusu wanawake. Jambo la pili, hatujui kanuni za mahusiano. Zipo kanuni tatu wanaume wenzangu jamani, tatu. No, nne, ni nne. Nne. Ya kwanza, tafuta mwanamke anayemcha Mungu. You will enjoy your relationship. That's the best. Ya pili, anayejua kupika msosi. Wanaume tunajua we love eating, si ndio eh? So msosi. Tatu, mwanamke fundi. Fundi. Fundi, yani naongelea yule fundi seremala. Hata stuli zikiharibika nyumbani anaweza kuona nini. Mimi sijui mnawaza nini. Yeah. Kwa hiyo fundi. Na ya nne, hii ndo ya muhimu, hii ndo ya muhimu kabisa. Hawa watatu wasijuane. Hawa